Now, KANU has unveiled Peter Kariuki Ng'ang'a as its candidate for Kariobangi North in the 2027 general election. Speaking during the unveiling of the candidate, Nairobi gubernatorial aspirant Tony Gachoka urged Kenyans to register as voters, adding that the time has come for Kenyans to exercise transformative change. He reiterated KANU's vision of being a strong national party and reaffirmed the party's readiness to contest not just in Kariobangi North, but also in other electoral battles, including the Nairobi gubernatorial race in 2027.
Safari ya kupata uongozi bora tunaianza leo na inaenda kufanyika. Nani alisema Kariobangi hatuwezi pata uongozi bora? Lazima tupate uongozi bora. Sisi kama Kariobangi North tunaelewa mashida zetu kabisa. Tumekuwa tukipata uongozi mbaya, watu wako mbali na sisi, wataki kutusikiza. The moment mtu ameelektiwa, hapo ndio inakuwa mwisho ya kumpata na kumuona. Sasa tunataka kubadilisha maneno, tunataka uongozi bora, si bora uongozi.
Kama watu wote wa Nairobi wakiwa kioo ya Kenya, tuwe na kijana wetu Peter Kariuki Ng'ang'a asimamie watu wote wakaaji wa Kariobangi, asipojali wametoka wapi, dini yao, rangi yao ama pale walizaliwa. Na tunasema katika sauti moja ya jogoo ya kwa
All right, and that's it for us here on the KTN Weekend at 1 desk. Thank you so much for your company. My name is Grace Ng'ang'a. Good afternoon.